Mungu ana majaji, ana mahakimu, ana mapolisi, ana wanajeshi, ana wanasheria.
Naam. Naam. Naam.
Shetani ana majaji, ana mahakimu, ana wanajeshi, ana polisi, ana wanasheria.
Eh. Sawa. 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 Sawa.
Kwa hiyo unapopigana kimwili usisahau kupambana kiroho. Mungu awabariki sana.
Naam. Unaweza kukaa tu kama umemaliza, unaweza ukaenda kukaa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya, ninafurahi kufika jioni ya leo. Mimi nilikuwa wakili wa askofu.
Eh.
Ubarikiwe sana baba.
Naam. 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 Naam.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kazi yangu kitaaluma, siruhusiwi kutumia taaluma yangu kirafiki au kufanya taaluma katika namna ambayo inaniondolea ule msimamo na nafasi yangu kama wakili.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Lakini wakati nikihudumu na mchungaji katika huduma yangu kama wakili, kuna kitu niliona connection inajitokeza ambayo ni nje ya taaluma ya kiuwakili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ukiisoma Biblia Amosi 3:3 inakwambia
Naam.
Inasemaje hiyo?
watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipo
Patana nia.
Kwa hiyo Mungu huwa anatengeneza namna ya watu kuhusiana.
Mm.
Mchungaji atakubaliana na mimi kwamba alikataa kukata rufaa.
Kweli kabisa.
Mm.
Lakini kwa sababu ya ile connection ya Amosi 3:3, mimi niliacha kiburi cha uwakili kwa sababu ningeweza kuachana naye tu.
Kweli. Naam. Mm. Naam.
Lakini kuna kitu nilikuwa nasikia ndani.
Naam.
Na ninawashukuru watu wa magereza
Naam.
kwa zaidi ya masaa karibu mawili tulibishana, kwa sababu mchungaji alisema hataki kukata rufaa, yuko tayari kutumikia adhabu.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Lakini nilimwambia mchungaji kwamba ana huduma aliyopewa na Mungu, na nilimwambia mamlaka hizi hizi tunazoziona,
Mm. Ndio.
Tunakushukuru baba.
sheria hizi hizi tunazoziona na vyombo hivi hivi tunavyoviona, ndivyo Mungu anavyovitumia kuleta haki na ndivyo shetani anavyotumia kupitisha dhuluma.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Kwa hiyo nikamshawishi kwamba kama kuna kuonewa, kama tunaamini hatujatendewa haki, hatuwezi kwenda kwa Mungu kabla hatuja exhaust taratibu za kisheria.
Mm.
Wakati waombaji wakiomba, sisi tufuate kanuni za kisheria.
Amen.
Baada ya majibizano, mchungaji akaniruhusu, akaniambia kama umeamua kakate. Kwa hiyo nikatoa notisi na baadaye tukakata rufaa.
Mm. Ndio.
Sio kazi, hatufanyi hivi kwa sababu sisi kama mawakili kuna wakati tunawakilisha wabakaji, wazinzi, wezi, wauaji.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Nafanya kazi si feel connection kabisa na yule mtu. Yaani kwa sababu kuna wakati hata namwambia hebu tuombe radhi, huwezi kuomba hata radhi, tujaribu kutengeneza mazingira, tuongee na jaji, uongee na ndugu uliowaumiza.
Eh, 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 eh. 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 Kweli, kweli.
Kuna wakati mtu anakuambia sitaki, na kama hutaki kuniwakilisha nitatafuta wakili mwingine.
Eh.
Lakini it was different. Ilikuwa tofauti kwa kuwa na mchungaji.
Naam. Naam, naam, naam.
Nilisikia amani ndani yangu, na mimi nimekulia kanisani.
Naam. Naam, naam, naam.
Ninafahamu wajibu kwamba tunapozungumza kanisa tunazungumza mimi na wewe, sio hili jengo.
Yeah.
Taratibu zote tunazozifanya ni kurasimisha utekelezaji na uwajibikaji kimamlaka kama dola, ili iweze kujua namna ya kufanya kazi na sisi. Lakini kanisa la kweli ni mimi.
Naam.
Naam.
Kwa hiyo nilijisikia amani tukakata rufaa, lakini bahati mbaya wakati siku anapoachiwa mchungaji sikuwepo, na nilipata habari kwamba anaumwa, na mimi ni mzururaji sana mchungaji, kwa sababu utaniona mimi nanunua migogoro.
Ndio. Eh.
Mimi sehemu yote unapoonea mtu ananunua mgogoro, kwa sababu kitu pekee ninachotaka sio pesa.
Naam.
Mimi nikimfanya mtu mwenye kutoa machozi ya tabasamu, ninapata kitu cha kudai Mungu.
Ubarikiwe sana.
Kwa hiyo nilichokiona kwa mchungaji, niliona nina wajibu kiroho na kimwili.
Umetufanya tutabasamu leo baba.
Wakati nyie mkiomba, mimi niingie kwenye yale malango kudai haki.
Mm. Mm. Mm.
Na nakumbuka mama mchungaji nilimwambia, alinifuata mambo fulani fulani, nikamwambia waambie hao wanaokuambia hicho kitu, hii ni mahakama ya kisheria, mabishano yetu ni ya kisheria, hatuendi mahakamani kufanya biashara na hakuna mtu anataka pesa kule mahakamani.
Ndio. Mm. Eh, eh, eh. Eh. Mm. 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 Mm.
Tutajadiliana na kuargue kwa mujibu wa sheria ili mwisho wa siku mahakama iamue.
Naam.
Tunashukuru mahakama iliamua.
Naam.
Mimi leo nilikuja kumsalimia mchungaji, lakini hata vile tukiondoka nimwambie mchungaji, kama ambavyo Mungu anatumia mamlaka hizi hizi kuleta ukombozi, shetani anatumia mamlaka hizi hizi kuleta makwazo na maumivu kwa watu wa Mungu.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Naam. Amen. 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 Amen.
Ili tuweze kupata haki mbele ya Mungu, tutimilize sheria.
Ndio. Amen.
Mtu atukabe, alipotukabia ndipo tuanze kuingia kwenye malango ya maombi na malango ya utoaji haki,
Mm.
Sawa baba.
Sawa.
kwa sababu tutakuwa tumetimiza wajibu.
Sawa.
Umeeleweka?
Sawa.
Mimi nilifurahishwa sana na ninajisikia amani kwa sababu leo mnaniona na Mdude naongozana naye, ni mdogo kwangu kiumri, tuna tofauti kubwa sana ya kitaaluma, kielimu.
Ndio. Mm. Ndio. Kubwa sana. Naam. Naam.
Wengi hawajui tulifahamiana wapi.
Naam.
Mara ya kwanza namtetea, niliona na kitu anapenda watu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo sasa hakuishia kuwa mteja wangu, leo tunafahamiana zaidi ya miaka 13.
Okay.
Kwa hiyo mara zote ilikuwa hata akikamatwa namwambia baki huko huko ndani, nitakuja kukutetea.
Mm.
Subiri, nitakuja. Na ninashukuru Mungu, hakuna wakati ambao tulikuwa pamoja nikamwacha akafungwa.
Mm. Naam.
Mjue kitu, Mungu ana watu tofauti. Mungu ana majaji, ana mahakimu, ana mapolisi, ana wanajeshi, ana wanasheria.
Naam. Naam. Naam.
Shetani ana majaji, ana mahakimu, ana wanajeshi, ana polisi, ana wanasheria.
Eh. Sawa. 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 Sawa.
Kwa hiyo unapopigana kimwili usisahau kupambana kiroho. Mungu awabariki sana.
Naam. Amen.